Na huyo kijana aliyokuja hapa kwa kakaako utakuja kumkumbuka. Ni kijana ambaye ana hofu ya Mungu. Ni kijana mwenye upendo wa dhati. Sio kama vijana wengine huko wanachezea chezea wasichana, lakini yeye kaona hekima na busara kuja kumfuata kakako na kumwambia. Ubaya uko wapi? Utakuja kumkumbuka. Utakuja kupata mwanaume ambaye utajuta maisha yako yote, na huyu kaka utakuja kumkumbuka. Mimi nipo.
Niache nimkumbuke kwa kipi? Kwa kipi nimkumbuke huyo mwanaume mpuuzi tu, mpumbavu, mpole mpole? Mimi nimpeleke wapi? Awe mpole awe sijui kitu gani? Mimi hizo sio shida zangu. Mwanaume atakayenioa mimi ni yule ambaye nitakayempenda, ndo nitakayemleta hapa nyumbani. Upo? Sina shida ya kuolewa sasa hivi.
Sawa, yangu macho.
Shenzi kweli. Ah. Watu wengine bwana si wanakuaga na nini na kela. Ila maneno yanaumiza haya ya kuniambia olewa na wewe na kwako. Haya bwana.
Mama oya.
Embu bwana. Ah, nini? Mama, unaona la tu kuitwa mama wenzio mama. Nimezaa ndio maana nikaitwa mama, na wewe zaa kwako. Wakunioa mimi alitakiwa awe mjukuu wangu hapa. Ndo aje bibi wao. Wewe mtu mzima. Ha? Yaani mimi mwanangu alikosea kweli kukuoa wewe. Wewe unaona la tu kuita mama wenzio mama. Zaa kwako.
Ah, mama umetuletea zawadi.
Zawadi? Zawadi gani? Nikuletee zawadi kwa faida gani? Eh? Kuna mtoto hapa wa kumletea zawadi mimi? Kama mwanangu mponji najua atakula huko huko. Haya, we nikuletee zawadi uzidi kukula tu hapa, uzidi kujaza choo. Yaani nikuletee zawadi mimi wewe? Tena huko nilikotoka kuna miembe hivi. Si unajua msimu wa maembe? Ningekuletea lakini siwezi kukuletea, uzidi kujaza jaza choo tu hapa. Mimi nahitaji kuitwa bibi, nahitaji mjukuu. Ndio maana mimi sizeeki kwa sababu sina hata mjukuu. He? Nahitaji niitwe bibi na mimi nizeeke. Nitaendelea kwa kijana hivi mpaka lini? Kweli nimekumbuka ule msemo wanaosema kwamba bora ukosee kunyoa kuliko kukosea kuoa. Mimi mwanangu alikosea sana kukuoa wewe. Yaani miaka inakatika tu, hata aibu huoni. Afu unaona la kuita mama wenzio mama. Zaa kwako. Yaani miaka inazidi kukatika tu, hata mtoto huna. Ndio maana sipendagi kuja hapa kwenu. Na nimekuja tu kwa sababu nipishege. Mage, nataka kuongea na wewe. Tena nataka unijibu kwa umakini tu, sawa? Hili ambalo nitakueleza nataka unijibu kwa umakini. Hivi haya maisha mnayoyaishi hapa kwenu, wewe unaona kwamba haya maisha yako sahihi? Eh? Kipindi hiki Hajira hayupo, ina maana ndio mmebaki wawili tu, utasema mashetani. Nyumba imepoa, imekuwa ya baridi, utasema mnaishi na majini. Mage, wewe ujisikii vibaya? Alafu unaona kawaida tu kwa kuwa unakula unashiba, angalia ulivyovimbiana kwanza.
Yaani hapa kungekuwa kuna wajukuu, kuna watoto hapa wanafanya fanya vurugu kule, eh? Mwingine kafanya uharibifu kule, kamwaga hata maji, unamwambia we acha usiharibu. Inapendeza. Lakini kuko kimya, alafu wewe uwazi. Alafu naongea na wewe umekaa tu kimya, unajifanya usikii eti. Unajifanya umeinamia chini tu.
Mama, tutapata tu.
Alafu naongea na wewe unanijibu. Wewe mbona mtoto huna adabu wewe? Mtapata tu, tutapata tu, tutapata tu mpaka lini? Kila siku tutapata tu. Muda gani sasa uko na Mponji? Mpaka leo kila siku tutapata tu, kila siku tutapata tu. Hivi wewe mtoto, afu wewe unaonekana kazi yako kula tu na kujaza choo, wewe unaonekana mvivu sana wewe. Jitume upate watoto, unatakiwa uzae. Usifurahie tu kuenjoy hapa kuishi kwenye maisha mazuri, kula na kushiba, afu unaona wewe unaona sawa. Sasa nakwambia hivi, mimi nataka wewe uzae. Sio unakaa tu hapa kazi yako kula tu na kujaza choo. Na nikienda nyumbani nikija kurudi tena hapa nataka nikute watoto hapa, sawa?
Wow, mama, wow. Wow, mama, wow. Wow. Mage, shida nini?
Hamna shida.
Usinifiche, niambie ukweli, shida ni nini?
Hamna shida yoyote.
Mage, mimi ni mume wako, ninakujua ukiwa na njaa, ukiwa umeshiba, ukiwa na furaha, ukiwa na huzuni, najua vyote hivyo. Niambie shida ni nini?
Hamna shida mama.
Mama yangu. Inaumiza sana ikitokea umempenda mtu halafu mzazi au ndugu akawa kinyume na wewe, inaumiza sana. Pole Mage, ila kila kitu kitaisha mke wangu, naomba uvumilie tu kidogo, sawa? Mama, ah. Mama. Kumbe umelala huko?
Nilijipumzisha tu kidogo. Afadhali umekuja. Afadhali hata Mponji umerudi. Kwa sababu haya maisha mnayoishi wewe unayafurahia? Na kama unayafurahia mtaishi hivi mpaka lini? Eh? Kwa sababu mimi ninavyojua maana ya familia ni baba, mama na watoto. Lakini nyinyi kwa upande wenu siwezi kusema baba, mama na watoto, ni mke na mume.
Sasa mtaishi mke na mume mpaka lini? Familia ni watoto. Eh? Nyumba ili ichangamke, ili ipendeze, lazima kuwe na watoto. Sasa nyinyi kila siku ndio hivi mko wenyewe tu humu ndani. Mpaka lini mwanangu? Mimi nahitaji wajukuu.
Ina maana maneno haya unayoniambia umemwambia na Mage?
He? Nimemwambia ndio. Sasa kwa nini simwambii? Nimemwambia.
Mama, kumbuka Mage vile vile na wazazi wake, anaye mama yake, anaye baba yake. Hivi ikitokea Hajira ameolewa akawa anapitia hizi changamoto, labda apati mtoto, wazazi wa mume wake wakamfanyia hivi kama wanavyomfanyia Mage, wewe mama ukijua utajisikiaje?
We. Tena hapo hapo. Mimi mwanangu ana kizazi. Na usiombee hilo na wala haliji kutokea. Na uhakika mwanangu ana kizazi kwa sababu sisi familia yetu wote hakuna ambaye hana mtoto. Kwa hiyo mwanangu mimi unaona hajazaa kwa sababu tu kwamba hawezi kuzaa mpaka apate ndoa. Na wewe mimi nina uhakika kwamba wewe una uwezo wa kumweka mtu ujauzito. Lakini huyu mwanamke wako huyu lazima ndo atakuwa yeye hana kizazi. Nashangaa naona mng'ang'ania tu. Hebu angalia mwanangu, unavyojituma hivi, unaenda kazini, unatafuta mali. Unatafuta mali kwa ajili gani? Si kwa sababu baadaye watoto waje kulisi. Hata baadaye ikitokea umestaafu, unaishi vizuri na watoto wako. Lakini mpaka leo hii hakuna hata cha mtoto. Miaka inazidi kwenda tu. Mponji, achana na huyu mwanamke. Wanawake wako wengi, sio lazima huyu. Tafuta mwanamke mwingine, weka ndani, hatupatie watoto. Umemng'ang'ania tu. Kwani huyu ni ndo mwanamke peke yake?
Mama, naomba utupe muda, ni swala la muda tu, subira yavuta heri.
Lini? Tangu mlivyooana mpaka leo, kama wewe mtoto si angekuwa amepatikana? Mponji, usijipe moyo. Achana na huyu mwanamke nakwambia. Muache, tafuta mwanamke mwingine mwanangu. Nishakwambia achana na wewe mwanamke. Hii sio kweli wala sio haki. Mtoto mchafu. Huyu mtoto atakuwa akufundwa kwao. Yaani mtoto wa kike unaamka asubuhi, hutandiki kitanda unacholalia na mume wako, wala kufagia ndani. Yaani ndani huku shagala bagala. Ye mwenyewe yuko zake huko nje. Mtoto mtu huyu mwanamke gani huyu? Hapa Mponji hana mke. Hapa mwanangu hana mke. Na ndio maana mimi nilisema huyu amuache. Hamfai. Mwanamke utasema kuingia unyagoni? Yaani usafi wa nje ndo anaona una umuhimu kuliko usafi wa ndani. We Mage! Mage!
Abe! Nakuja.
Hivi Mage una akili kweli wewe? Wewe ni mwanamke gani? Mage.
Mama, kwani kuna shida gani?
Sio kuna shida gani mama? Hivi ngoja nikuulize swali kwanza. Wewe wakati unaolewa au kabla hujaolewa, ulipelekwa kwenye kitchen party kweli wewe? Eh? Ukafundishwa jinsi ya kuishi na mume wako ndani? Eh? Kwa sababu haiwezekani mtoto wa kike ambaye amefundwa na kufundishwa uamke asubuhi chumbani kwako kitanda unacholala na mume wako ushindwe kukitandika kweli? Yaani wewe ukiamka asubuhi unakurupuka tu unatoka nje unajifanya una mawazo mawazo yako. Unawaza kitu gani? Unachowaza wewe kitu gani? Mtoto wa kike ukiamka asubuhi unatakiwa ufanye usafi chumbani kwako. Wewe mbona mtu hauna adabu wewe? Wala akili huna wewe.
Mama, mbona nimeamka asubuhi nimefanya usafi chumbani kwangu?
Nimeamka asubuhi nimefanya usafi chumbani kwangu mama. Mimi nimeingia chumbani chumba kichafu. Hujatandika kitanda wala hujafanya usafi. Ina maana mimi nikusingizie wewe?
Mama, Umeingia mpaka chumbani kwangu.
Wewe ulitakaje? Usiniwekee mipaka. Hii nyumba ni ya mwanangu. Kwa hiyo mimi nina uhuru wa kuingia sehemu yoyote ile. Halafu Mponji ni mtoto wangu mwenyewe. Nimemzaa, nikamlea tangu akiwa mdogo mpaka sasa hapa alipofikia. Kipi kipya? Kwa nini nisiingie chumbani kwenu? Chumbani huku ni chumbani kwa mwanangu na sio chumbani kwako. Kwa mimi nina haki katika hii nyumba kuingia chumba chochote kile. Sawa? Huna adabu, mpumbavu, mchafu kabisa usiojielewa. Na utarudi kwenu. Kuzaa kwenye uzai, uchafu uchafu, wewe una faida gani sasa wewe? Namwambia Mponji akurudishe kwenu. Wewe sio mwanamke. Babu kabisa.
Sasa jamani mama, mpaka chumbani kwangu. Huu sio ustaarabu kabisa. Hapana. Ah!
Haya, ndio mwanangu. Umeniita, umesema una maongezi na mimi. Haya, maongezi yao maongezi gani?
Kulikuwa kuna jambo kubwa tu nilikuwa naona ni heri nikushirikishe mama.
Jambo kubwa. Jambo gani hilo Mponji?
Mama, najua unahitaji wajukuu.
Sawa sawa. Shida ya wajukuu ninayo. Na ndio ugomvi mkubwa mundani wa mimi na wewe pamoja na mke wako.
Mama, kati ya mimi na Mage mwenye shida ya uzazi ni mimi.
Unasemaje?
Ni mimi ndio mwenye shida ya uzazi.
Mwanangu wewe usiongee. Mimi najua kabisa mwenye shida mundani ni Mage. Wewe mwanangu huna tatizo. Kwa nini unajinenea mabaya wewe?
Tulienda hospitali nikakutikanika mimi ndio mwenye shida ya uzazi.
Unasema nini? Huku ni kuzalilika. Maana nilikuwa nikipiga kelele kwa mtoto wa watu huyu. Najua yeye ndo sababu. Lakini mwanangu kumbe ni wewe. Mungu nimeumbuka. Sasa Mponji, wewe ndo mwanangu wa kiume ambaye nakutegemea. Ndo mwanangu wa pekee. Ndo ambaye nakutegemea uniletee wajukuu baba. Leo unaniambia mambo kama hayo kweli? Lakini Mponji, mbona nikikuangalia naona kama vile unanidanganya? Haya macho yako yanaonyesha kabisa Mponji mwanangu, mimi nakufahamu vizuri. Macho yanaonyesha kwamba unanidanganya. Usinidanganye basi. Haya, kama ukweli wewe ndo una matatizo hapa Mponji. Hapa mbele ya Mungu. Hapa Mponji, usinidanganye, usinidanganye. Sema tu Mage ndo mwenye shida. Kwani unataka kumtetea baba? Haya, hapa. Nimekwambia hapa. Ha? Ina maana hiki unachokisema ni kweli? Ah.
Usijali mama. Ni changamoto tu. Kila kitu kitakuwa sawa. Usijali mamangu.
Jamani, hii bahasha ina nini? Mbona walikuwa wameificha sana chumbani kwao? Ngoja nione. Ina maana Mage ndo mwenye matatizo?
Mponji amenidanganya mimi. Kumbe Mponji amenidanganya mimi ili amtetee huyu mke wake, amfichie. Sasa alikuwa na maana gani kunidanganya? Kwa sababu hapa haya majibu ya hospitali kabisa nayaona na yameonyesha kabisa kwamba Mage ndo ana matatizo. Na Mponji mwanangu ameapa kabisa na kuapa. Kweli huu ni upendo wa hali ya juu. Hapa wala sipaswi kuingilia. Kwa sababu kama Mponji amediriki kabisa kunidanganya mimi mama yake na kumtetea Mage. Kweli hawa watoto wanapendana. Hapa sina budi ya kuingilia tena mambo yao. Inabidi niwaache tu, kwa sababu haina jinsi. Kama wenyewe wameamua kupendana na mpaka wanaamua kufichiana siri, Mponji anaapa kabisa na kunidanganya kwamba yeye ndo mwenye shida. Oh.